Cheza kila nikigeuka kuna majaribu, nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai. Mm. Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama.
Vipi? Mbona upo na mawazo sana? Au ndo unamwaza huyo Nora wako?
Ni kweli Nora ananichanganya sana. Kama nilivyokuambia toka jana haonekani nyumbani. Na simu zake cha ajabu zaidi hazipatikani. Bora zingekuwa zinapatikana, ananiambia ipo sehemu fulani, angalau kidogo ingekuwa inanipa amani, lakini mtu simpati. Nashindwa kuelewa yuko hai au kuna matatizo amemkuta. Sasa hebu niambie basi, yuko wapi Nora?
Sawa, niliahidi nitakwambia. Lakini Steve, vipi kuhusu mimi? Kwa hiyo hujawahi kunipenda kabisa? Yaani hujawahi kunifikiria mimi? Kumbuka mimi ni mtoto wa kike, Steve. Sio rahisi kujitoa nije kwako kukwambia hisia zangu. Kwa nini unisikilizi?
Sara, nisikize nikwambie kitu. Kilichokuleta hapa ni wewe kuniambia mpenzi wangu yuko wapi. Hizi biashara mimi na wewe tulishamalizana siku nyingi sana. Nilishakwambia mimi nampenda sana Nora. Na Nora ndo mtu ambaye yupo kwenye moyo wangu. Na Nora ndo mtu ambaye mimi na malengo naye katika maisha yangu. Wewe hizi habari nilishakwambia sitaki chochote na wewe, sikupendi, sikuhitaji, sina hisia na wewe. Kwa nini unanilazimisha? Sara, kwa nini sio mwelewa wewe?
Lakini Steve,
Sara, kwa nini hauna heshima? Hivi mbona sio mwelewa wewe? Unashindwa kuelewa kilichokuleta hapa ni nini? Na kuomba niambie mpenzi wangu Nora yuko wapi? Si unanielewa? Na kuomba Sara, niambie mpenzi wangu Nora yuko wapi?
Lakini Steve, unajua mimi ni mwanamke mwenye hisia. Na nahisi nikiwa na wewe nitakuwa na furaha. Hebu sawa kuhusu Nora basi. Kuwa na mimi. Unajua nakupenda sana. Na nahisia na wewe.
Sara, kwa nini wewe sio mwelewa? Kwa nini mgumu kuelewa wewe? Unalazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hana hisia na wewe? Unalazimisha mapenzi kwa mtu ambaye hakutaki? Kilichokuleta ni kuniambia Nora mpenzi wangu yuko wapi. Kama huwezi kuniambia mpenzi wangu Nora alipo, toka. Nakupa dakika 2 mama. Kama huwezi kusema, toka chumbani kwangu.
Oh, kwa hiyo Nora ni muhimu sana kuliko mimi? Sikiliza nikwambie. Kama hutofanya hiki ninachokitaka mimi, sahau kuhusu Nora. Na hakuna mwingine anayejua Nora alipo zaidi yangu mimi.
Oh, dunia hadaa inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai. Mm. Mimi si mkamilifu, najua hilo. Na.
Kiukweli Shizo, yaani mwanzo nimepagawa sana. Yaani kiasi kwamba hata sielewi ni nini nifanye. Unajua muda unazidi kwenda. Alafu naona kama mipango yangu inaenda kunichachia hivi. Maana tangu jana nimejaribu kumtafuta Nora, lakini simu yake haipatikani. Sijajua hata kakumbwa na kitu gani. Alafu sasa ukiangalia mimi kuna mtu tayari nimeshampanga na nimemwahidi kabisa ndani ya siku hizi hizi swala langu nitakuwa nimeshalikamilisha. Sasa nashindwa kuelewa hapa ni kitu gani nifanye. Na ndio maana nimekuita hapa. Kama unavyojua ndugu yako, nina madeni kibao yananizonga. Nahitaji msaada wako. Na mimi siwezi kumfuata Steve kwenda kumlilia shida yangu hata mara moja. Kwa hapa ninachokitaka ni kujua tu Nora nampataje ili jambo langu nijue nalikamilishaje.
Okay. Mimi nimekuelewa. Lakini kuhusu Nora, mimi sifahamu chochote kumhusu yeye. Maana yake toka kipindi kile nilivyokukabidhi jambo lile kwako, sikuwa na mawasiliano naye kutokea siku ile mpaka leo. Sasa wewe unafikiria tufanye jambo gani ili jambo likamilike kwa wakati?
Basi sawa. Kwa hiyo hebu angalia hapo unanisaidiaje? Maana wewe Steve ni mshikaji wako. Unaonaje kama utaenda pale nyumbani kwake ukaangalia kama huyo binti yupo ama hayupo? Maana kimya chake kinanishangaza ujue, na kinanitatiza ukiangalia muda unazidi kwenda.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo ulivyoniambia. Maana mimi kufika nyumbani kwa Steve sio jambo geni sana. Kwa sababu Steve najua mimi ni mwanangu sana muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kwamba nikienda pale kwa ajili ya hili jambo yeye atagundua kitu chochote kunihusu mimi. Kwa hiyo mimi nikuthibitishie hili jambo kwangu mimi ni jambo dogo sana. Na huu mchezo ni mdogo sana. Mimi nitaufanya kwa wakati, na after hili jambo nitakupa mrejesho ikiwezekana leo leo. Maana si unajua mimi mtoto wa mjini na hizi ndo kazi zangu.
Basi sawa, hebu fanya hivyo ndugu yangu. Maana hapa nahisi pressure nataka kunipanda. Nikiona tu simu yangu inaita, nahisi wadeni wangu wananidai. Wewe nisaidie katika hilo.
Mimi nikuthibitishie hili jambo litakwenda kama nitakavyolipanga. Na hakuna shaka yoyote kuhusu hili. Mimi nitakupa mrejesho ikiwezekana leo leo umchezo ni umalize. Ni wewe tu kuwa hewani. Mimi sidhani kama kuna jambo jingine la kuendelea kuzungumzia hapa. Kwa hiyo mimi naomba nikuache.
Sara, nimekuja tena kwa mara nyingine. Nakuomba Sara, uniambie tu alipo Nora ili nijue nafikaje. Sara, nampenda sana Nora. Najikuta napitia kwenye kipindi kigumu sana kuwa mbali na yeye. Sara, nipo chini ya miguu yako. Niambie yuko wapi Nora wangu?
Sawa, mimi nitakwambia. Lakini sharti langu ni lile lile. Kubali kufanya ninachotaka mimi, afu ndo utampata huyo Nora wako.
Sara, kuna ulazima gani wa kufanya hivyo? Eh? Yaani kweli mpaka nifanye mapenzi na wewe ndo uniambie aliko Nora wangu kweli? Lakini nisikilize Sara. Mimi niko tayari kukupa kiasi chote cha pesa, imradi tu niambie Nora wangu yuko wapi. Hizi nakuomba mama yangu.
Alokuambia mimi na shida na hela nani?
Sikiliza nikwambie. Kama siku nyingine utakuwa una point ya kuongea zaidi ya hiyo Nora, naomba usije tena kwangu. Sijui umenielewa?
Kichwa ndani. Oh, dunia hadaa inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai. Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya ya majaribu. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya ya majaribu. Kuna machozi mengi yamefichwa ndani na mizigo mizito imenikalia, lakini sauti yako inaninyanyua, inaniambia endelea mbele. Nikikata tamaa unaniinua, oh. Nikiyumba yumba unishika tena, nitaimba hata nikitetemeka, kwa sababu wewe uko hapa. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo.
Sara, una nini wewe? Una matatizo gani? Unaingiaje ndani kwa watu bila taarifa?
Niyashinde haya ya majaribu, ni ahadi ulimwengu
Aha. Nini kilichokuleta?
na ujasiri niyashinde haya majaribu.
Kilichonileta ni kitu hicho.
Ukuta ukinijia, wewe ni njia. Giza likiongea, wewe ni mwanga. Nitasimama imara hata moyo ukilia. Kwani
Wewe una shida gani wewe? Hebu nisikilize Sara. Sipendi ujinga. Tutakuja tugombane humu ndani ujue. Hebu niache basi.
Nisikilize wewe. Ukitaka utafanya, usipotaka utafanya. Usipofanya hivyo, napiga makelele unanibaka.
Wewe ni chizi eti?
Jamani,
mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri.
Steve,
Yaani katika siku ambayo nimeenjoy, ile nimeenjoy sana. Yaani Nola ndo alikuwa anafaidi hivi. Yaani hata sijui nimechelewa wapi.
Sipendi kusikia ujinga huo tena. Sio, unanielewa? Sawa. Umefanya ulichokuwa unakitaka. Umelizika. Haya, naomba niambie sasa. Nola yuko wapi?
Kuna machozi mengi yamefichwa